Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando amesema kuwa mauaji hayo yametokea katika wilaya ya Mbozi na Momba, ambapo maiti hizo ziliokotwa zikiwa zimekatwa katwa kichwani, mikononi, usoni na tumboni.
Mkazi wa kitongoji cha Mawimba aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani, mkononi na kwenye mkono wa kushoto na usoni.
Aidha, kamanda George amesema kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha mauaji hayo ni wivu wa kimapenzi, na mpaka sasa watu wanne wanashikiliwa na jeshi hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa mauaji hayo.
Inavyosemekana huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye mali, lakini baadaye aliacha mke aliyepata naye mali na kuoa na bi mdogo, na mali zote kuzihamishia kwa bi mdogo. Kwa hiyo ikiwepo na mashamba.
Zungumza na baadhi ya wakazi mkoani Songwe ili kujua nini maoni yao kutokana na matukio hayo ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara, na huku wahanga wakubwa wa matukio hayo wakiwa ni wanaume.
Kwa kuwa changamoto imejikuta zaidi kwa wakulima, kwa hiyo vyama vya ushirika itakuwa ni sehemu kubwa kupenyeza sheria ikapita kule ikanufaisha watu, baada ya kuvuna akaweza kunufaika kwa pamoja.
Mbali na jitihada za jeshi la polisi kupambana na matukio hayo, lakini wanaume mkoani hapa wamekuwa wakifanyiwa ukatili kila kukicha na wanawake, lakini wanashindwa kuripoti kutokana na kuona aibu kwenye jamii.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.